Shikamoo dada. Marahaba, vipi habari za chuo? Vipi kwa masomo yanaendeleaje? Na mitihani je? Ah, dada, masomo yanaendelea vizuri ila nimechoka. Yaani nina usingizi, yaani tumesoma. Yaani namshukuru Mungu, yaani testi imetoka vile vile. Yaani kila kitu kitakuwa sawa. Yaani hapa nimechoka, natamani tu nikalale. Vipi dada? Naona leo umechangamka changamka kidogo. Vipi mambo yako na shemeji? Mimi na shemeji yako tunaendelea vizuri, namshukuru Mungu. Jana amerudi, leo tena ameamka alfajiri na mapema ameenda zake kazini. Kwa hiyo yani kila kitu tu kipo sawa sasa hivi, namshukuru Mungu. Japokuwa sio sawa kivile, lakini namshukuru Mungu hivyo hivyo tu yataisha. Ila jana nilipaniki mdogo wangu, utanisamee bure, maana nilikuwa na hasira afu nilikuwa nimechoka. Kwa hiyo utanisamee tu. Upite na huko jikoni uangalie chochote kitu hicho ule ukalale. Tutaonana baadaye, tutaongea zaidi baadaye, umesikia? We, kumbe hongereni mwaya. Ngoja mimi nikalale, nahisi nilale kwanza, nikiamka ndo nitakula baadaye dada.
We Lisa we, subiri kwanza, subiri kwanza tuongee nakwambia. Yaani we Lisa we ndio kuni yaani nakuangalia hata sikumalizi. Ehe, jana ulikuwa nakwambia nilikuona mida ya saa 4, sasa nikupe live bila chenga ukiwa na shemeji yako.
He, shemeji yangu, shemeji yangu gani unayemjua? Wapi kwanza? Maana mimi nakumbuka saa 4 kama jana saa 4 nilikuwa zangu nyumbani. Nashangaa na Beti mara nilikuwa na shemeji wewe. Shemeji gani? Shemeji yangu gani unayemjua wewe?
Mm. Eti ha, shemeji yako yupi? Mimi si najua wewe. Namjua shemeji yako, najua unaishi kwa shemeji yako. Na shemeji yako namjua. Sasa kwa taarifa yako. Wewe endelea tu kujitoa ufahamu. Wewe Lisa wewe. Ha, unanificha nini? Maana ulivyokana. Unanificha nini?
Hamna mwaya. Yani bwana, nakumbuka kama kuna saa kweli muda saa 4 hivi nilikuwa kule cafeteria. Saa shemeji naye akaja pale akawa amenunulia kidogo kahawa pale. Labda ndo hapo ulipotuonea, lakini ndo hivyo bwana.
Oh, haya mwaya. Twenzetu darasani. Ila kitu kama kuna kitu unataka kuniambia, niambie tu, mimi ni rafiki yako. Kuwa free. Usinifiche kitu Lisa. Mimi ni rafiki yako.
Ah, mimi mwenyewe najua ni rafiki yangu bwana. Siwezi nikakuficha kitu chochote. Ndio hivyo tu. Utakuwa ulitukuta hapo cafeteria. Lakini hata hamna kitu mwenzangu. Jambo langu lako shoga yangu, siwezi nikakuficha kitu. Wow, mrembo wangu katoka chuo huyu. Karibu mrembo. Shh. We shemu wewe. Ndo nini hivyo unaongea kwa nguvu? Eh? Dada yupo kweli? Relax mtoto. Dada yako hayupo. Ametoka mara moja ameelekea sokoni. Kwa hiyo tupo wawili tu ndani ya nyumba, jiachie. Afadhali. Maana nina mambo mengi ya kutaka kuongea na wewe. Njoo kwanza bwana. Twende chumbani kwanza. Twende tukaongelee chumbani. Afu unataka twende moja kwa moja chumbani kwangu, sio chumbani kwako. Yaani shemu, una hatari wewe. Haya, tuwai mara moja sasa kabla dada hajatukuta. Punguza nguo bwana. Du, nguo zote hizo. Nguo nitapunguza, ila kabla ya nguo. Yaani nina mambo ya kukwambia hapa. Yaani nimechanganyikiwa. Hey. Yaani huwezi amini jana tulivyokuwa kule cafeteria. Kuna yule rafiki yangu yule.
Rafiki yangu mmoja hivi napendaga sana kuongozana naye. Yaani kumbe alituona. Hey, yani wewe. Yaani hapa nilipo na wasiwasi, sema nakwambia nimemkana. Nimekana 100%, lakini na wasiwasi ametuona kila kitu. Yaani kuna kitu kabisa amejua. Yaani kuna kitu kabisa amegundua. Alikuwa anaongea na mimi ninavyomjua. Hey. Du, ndo maana nakupenda Lisa mpenzi wangu. Kama umekana, upo smart sana. Naamini hamna kitu alichokigundua, maana pale tulikuwa tu mtu kama na shemeji yake. Hakuna kitu kibaya chochote kile tulichokifanya. Kwa hiyo ondoa wasiwasi mpenzi wangu, ondoa shaka kabisa. We sema tu hivyo. Haya, yani mimi nakwambia hapa nilipo natetemeka, yani naogopa. Yani dada akijua. Lisa. We Lisa. Lisa. Una sijui atakuwa wapi, sijui atakuwa jikoni. Mimi kwanza nikamwangalia jikoni. Mheshimiwa. Hiyo si sauti ya dada hiyo. Hii. Yaani nakwambia leo nitakoma leo mama, yaani leo nakwambia ataniua. We shem, sasa nifanyeje? Ndo mwenyewe. Tulia kwanza, usipaniki. Twende kwanza huko. Twende tuingie chooni mara moja. Usitoke. Ngoja kwanza nikamzuge. Nitakushtua, umesikia? Haya. Ngoja kwanza, sijui niingie wapi, sijui nijifiche wapi. He, haya natulia. We Lisa. Vipi mume wangu, umenionea Lisa? Maana nimemtafuta. Nimeona kabisa viatu vyake kavulia hapo nje. Atakuwepo sijui ndani, sijui atakuwa chumbani kwake. Yaani nimemwita kweli muda mrefu. Na wala sijamsikia. Sijui atakuwa wapi huyu mtoto sasa hivi jamani. Ah. Wife nawe. Mambo ya Lisa tena. Kwani ulikuwa unamtafutia nini? Maana ndugu wangu na ana mambo mengi, labda atakuwa ametoka tena ameenda kwa marafiki zake. Ah, mume wangu jamani na wewe. Nilikuwa nataka nisaidie kupika. Yaani leo nimechoka kama nini. Kwa nilikuwa nataka tukaote jikoni, anisaidie kupika. Yaani mke wangu jamani. Achana na Lisa bwana. Leo nataka tupike wote. Wewe achana naye kabisa, yaani leo nataka tupike wote. Hatujapika pamoja muda mrefu sana wife. Leo nataka nikusaidie kupika mke wangu. Ngoja niingie chumbani mara moja nikavue miwani, kila kitu kitakaa sawa. Wewe subiri dakika 2 tu unakuja kufanya mambo. Si unajua tena mume wako. Kwenye mambo ya maakuli nipo vizuri. Alo ya kupika. Mume wangu bwana. Siku nyingi. Aya nenda. Mimi naendelea kuandaa hapa na kusubiria mume wangu tuje tupike wote. Nimemiss kweli jamani hizo moments. Yaani leo umenifurahisha wewe. Haya. Yaani muogopa dumu ya mwako. Yaani bwana Lisa bwana. Ah. Haya bwana, mimi shika kila kitu sawa. Kufanya haraka utoke uende chumbani kwako. Hakikisha usikatize hapo jikoni. Kila kitu kipo sawa. Yaani wewe shemu wewe. Hujui tu nilivyoogopa mwenzio. Yaani nimekoma kabisa. Sirudi tena. Yaani una hatari wewe shemu wewe. Yaani dada leo yaani nipishe kwanza mimi nikimbie. Usiogope mrembo, kila kitu kipo sawa. Mimi dada yako namuweza. Usiku tutakuja chumbani kwako, umesikia? Nipishe bwana. Da, yaani wewe. Sijui upoje, nipishe.